PromoverTV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Nashoni Nyadimo, ni mchungaji wa ushirika wa Pefa. Natokea Bunda mjini, nachunga hapo. Ninalo somo linalosema mwanadamu hawezi kushindana na Mungu. Lakini nahitaji kuzungumza na umati huu unaonitazama, unaosikia na unaoweza kufanya maamuzi. Katika mifumo mingi niliyoiona duniani, kila idara kuna wasemaji, kuna watu wanaotangaza vitu tofauti tofauti, kuna wanachama tofauti tofauti, lakini sisi pia ni mawaziri. Huwa napenda kutumia hili katika sekta ya kimbingu duniani. Tunamwakilisha Mungu duniani. Na majira haya nataka nizungumze habari za Mungu chini ya wanadamu wanaoishi. Huyu ambaye nataka kuzungumza habari zake ni wa pekee sana, tofauti na mtu yeyote duniani. Jina lake halilinganishwi na chochote, hana mfano, hazuiliki na elimu, fedha wala uchawi, hauwezi kumzuia. Wengine wote wanaondoka, lakini yeye anaishi milele. Ndiye chanzo cha uhai wa kila binadamu, mwenye fedha asiye na fedha, mwenye elimu asiye na elimu, maskini na tajiri, chanzo chake cha uhai ni Mungu. Na huyu ndiye ninataka nizungumze habari zake. Wote duniani wako chini ya kivuli chake. Ndiye mwenye mamlaka ya mwisho juu ya kila jambo. Hata kama humtaki Mungu, umejishikiza mahala, yeye ndiye mwenye mamlaka ya mwisho. Tumesikia vikundi vingi, lakini mwenye mamlaka ya mwisho ni Mungu. Nje ya yeye hakuna chochote. Ndiyo maana wasomi wamefika mahala wameshindwa, hata matajiri wameshindwa. Muda wao ukifika wanaacha fedha zao, muda wao ukifika wanaacha majumba yao. Watu wazuri na warembo wanaondoka kwa sababu ya amri yake. Aliposema mara moja, hakika mwanadamu atakufa, hakuna aliyesimama mwanaume wala mwanamke akapinga. Wote wawe wanataka hawataki, wanakubaliana. Huyo ndiye ninayetaka kuzungumza habari zake. Lakini somo letu linasema hakuna atakayeshindana na Mungu hapa duniani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Neno la Mungu linasomeka hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 100 wake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nalimfanya. Mstari wa mwisho na wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe ni Mungu uliye hai, unastahili. Tangu mwanzo jina lako linaishi, hujabadilika. Wanadamu wamebadilika, lakini wewe ni yule yule. Tawala zimepita, lakini wewe hujawahi kupita. Wamepita wenye fedha na matajiri, lakini wewe unaishi na kudumu. Tazama mchana wa leo umati uko hapa, nami nataka kuzungumza habari zako wewe uliye chanzo cha uhai wa mwanadamu, maana sisi ni kazi ya mikono yako. Hakuna mwanadamu aliyejiumba, hakuna mahala tulipotoka, ila tulitoka katika mikono yako. Ndiyo maana tangu uliposema hakika mwanadamu atakufa, hayupo mwenye historia aliyewahi kupinga.
Hata waganga wa kienyeji hawajawahi kupinga, hata wachawi hawajawahi kupinga agizo hili, na hili linatuthibitisha kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu uko tayari kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Nisikilize kwa dakika hizi chache, nataka nizungumze na wewe maneno haya ambayo nimeyasoma katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kinaeleza mwanzo wa kila kitu duniani. Ukikisoma vizuri, kinaeleza mwanzo wa mwanadamu, kinaeleza mwanzo wa dunia, kinaeleza mwanzo wa maji, mwanzo wa wanyama, mwanzo wa milima, mwanzo wa maji, mwanzo wa kila unachokizungumza hapa. Lakini kitabu hicho kiliandikwa na Musa katika ile karne ya 15, na yeye akiwa anaeleza picha ya mwanzo wa vitu hivi tulivyo navyo, ili wanaoishi waishi wakijua vilitoka wapi, nani aliyevitengeneza. Na ameeleza mpaka mwanzo wa maisha ya mwanadamu. Anaeleza namna ambavyo Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Tena anasema, aliposema huyo mtu hakuwa hai, yeye akapuliza pumzi ya uhai ndani ya huyo mtu, ndipo huyo mtu akaanza kuishi. Ndipo akatengeneza mtu wa kwanza anayeitwa Adamu, akatengeneza wa pili anayeitwa Hawa, na Mungu akawaruhusu hawa wanadamu kuishi. Ijapokuwa katika miaka ilipoendelea, na wanakiri na wao kufikiri chanzo cha binadamu ni nyani. Ndivyo wasomi wanavyojaribu kupapasa. Wengine wanasema walibadilika kutoka huko, ya kwamba mimi na wewe tulizaliwa, tulitengenezwa, si tulitoka kwa nyani. Mwanzo wetu tulikuwa na mikia, na polepole hiyo mikia ikatoka. Wengine wanasema yalikuwa ni maji, tulitoka kando kando ya maji. Wanajaribu kupinga kile ambacho Mungu anazungumza, lakini wanashangaa hata hao ambao wanasema kwamba binadamu hakuumbwa na Mungu, alitokana na nyani, wakifa hawasemi urudi kwa nyani, wanasema tunamweka mikononi mwa Mungu. Sasa wanashangaa, wanajipinga. Ulisikia wapi mtu akafa akasema ulitoka kwa nyani na urudi kwa nyani? Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hii inathibitisha kwamba hata wale wasiomkubali Mungu wanajua ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Ndio maana wanashangaa hata wasiookoka wakifa wanataka nyimbo za dini. Utashangaa tikizo, kuna watu hapa hawataokoka kabisa, lakini siku wakipata msiba hawataweka nyimbo za kina Diamond, hawataweka nyimbo za kina Alikiba, watatafuta nyimbo za Mungu, maana huyu ndiye baba yao, ndiye mwanzo. Ukajidanganya, unaweza ukazungumza unavyojua, lakini leo nataka niseme ya kwamba mwanadamu ni zao la Mungu, na yeyote anapokufa lazima arudi kwa huyo Mungu. Huwa unakubali, huwa ukubali, siku kinyamaza utarudi kwa huyo Mungu. Huwa umempenda, huwa umpendi, siku kinyamaza utarudi kwa huyo Mungu. Hakuna mjadala katika hili, hakuna mwanadamu mbishi katika hili. Wote tuliokaa hapa, ipo siku itafika tutanyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii, uwe na irizi kubwa kama jiwe. Siku muda ukifika utatafuta mtu wa kukuzika. Uwe umechanjwa chale, siku muda ukifika utaondoka. Biblia inasemaje? Ya kwamba wanadamu walipoishi, Mungu alipowaumba wanadamu alitengeneza utaratibu wa kuishi, aliwapa mwongozo wa kuishi. Ndiyo maana mahala popote kuna mwongozo. Tumesikia wana vikundi wako hapa, vile vikundi vyenu vina mwongozo. Mtu akienda nje ya ule mwongozo anaondolewa. Serikali yetu ina katiba na ina mwongozo. Yeyote akikosea mwongozo anashtakiwa, unaondoka kwenye utaratibu. Ndio maana watu wengine wanapoingia katika nchi yetu lazima wafuate mwongozo. Na Mungu alipomuumba mwanadamu aliwapa mwongozo. Na leo nimesoma mwongozo wa Mungu. Biblia inasema alipowaweka wanadamu, akawaweka wanadamu wapate kuishi maisha mema, Wapate kumwabudu Mungu, wasitende dhambi. Biblia inasema wakaanza vizuri, maisha yakaendelea sawa sawa, lakini Biblia inasema taratibu walipoanza kuongezeka, walipoanza kufanikiwa, walipoanza kuwazaa wanawake wazuri, walipoanza kuwazaa wanaume wazuri, wanadamu polepole wakaanza kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kuna watu kwenye umati huu haukuzaliwa hivyo, umebadilika. Umebadilika. Haukuwa hivyo. Waulize mama walio kwenye ndoa, mlianza maisha mkiwa maskini kweli. Mume wako saa 10 ameshafika nyumbani, alikuwa mnyenyekevu kweli, lakini tangu amepata hela leo amebadilika, halali nyumbani, asemwi, anakuambia yeye ndiyo mwenye mamlaka. Juzi nikasikia mama mmoja anasema ni bora mume wangu asingepata fedha kabisa, maana amebadilika. Mama ameenda ameshika simu ya mume, ameenda kuoga. Walikuwa na maisha magumu, walikuwa watu naofahamu. Tulikuwa tukizungumza habari za Mungu. Baba watu, maisha yakabadilika. Maisha yalipobadilika, fedha ikawepo, tabia ikabadilika. Siku anakuta wamemtumia picha za wanawake, wamwambia huyo ni 80,000, huyo ni 60,000, huyo ni wa shilingi 20,000. Wametuma wanawake wakiwa uchi, wamemtumia kwenye picha yake. Ni dalali wa wanawake. Mume mwanamke alilia akasema, laiti fedha hizi zisingekuja. Anajuta kwamba anaenda kupoteza maisha. Ni ongezeko lilipotokea. Hata wewe ongezeko lilipotokea, umeacha Mungu, umeacha wokovu. Wako watu walipofanikiwa wanaona wokovu ni bure, wanaona wokovu ni upuuzi, wanaona wokovu ni hauna msaada kwenye maisha yao. Wengine wanaona kuokoka ni kupoteza muda. Wengine wanasema kuokoka, wanaookoka hawana hela. Halo, Bwana asifiwe. Halafu unazungumza wakati unavaa kaunda kama mimi na vinoti noti viko hapa. Uambiwi mtoto wa watu. Kitembea mjini tanua na gari unayo, unaona kama umefika. Nisikilize, umkatae Yesu, mkubali Yesu, hautadumu kwenye dunia hii. Uwe na fedha usiwe na fedha, utaziacha kwa wanaume wengine. Uwe na magorofa usiwe na magorofa, utaziacha kwa wanaume wengine. Uwe na mahawara waliojaa, utawaacha kwa wanaume wengine. Mchana wa leo nataka niseme, yupo Yesu peke yake ambaye hautaweza kumpinga, hautaweza kumzuia, hata ufanye uchawi kiasi gani. Yupo mwanaume Yesu aliyeweka mipaka ya maisha yako, na muda wako ukifika utanyamaza kimya. Halo, Bwana asifiwe. Wa baba, Bwana asifiwe. Unatanua Mwanza hii unajulikana. Hey, umewaweka wamama kama vimada, ni sawa tu, lakini saa inakuja utanyamaza. Saa inakuja watakukusanya, utakaa kwenye jeneza ukirudi kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu peke yake. Hautakuwa na mahala popote, hautakuwa na chenga chenga. Mchana wa leo ni bora geuza maisha yako, rudi kwa Bwana. Geuza maisha yako yaweke kwa Mungu kabla ya wakati, lakini saa inakuja ambayo hautaweza kujitetea. Ujanja wote utaisha, ujanja wote utaisha. Na watu wengine hawataki kuokoka kwa sababu wanadanganywa. Nikaenda mahala nikawa nimekaa, huwa nikienda msibani nakaa na mahala natulia, nasikiliza. Nikasikia mtu mmoja anazungumza, anasema sasa tunamshukuru Mungu, alikuwa mtu mzuri na sasa amekufa, tumuombee apunguziwe adhabu ya kaburi. Nikasema ana hasara, wapunguze sio kumaliza. Alafu swali la pili nikajiuliza, kumbe hata nyinyi mnajua kuna adhabu. Alafu sasa hivi unajifanya mjanja, unaitwa una kajina, wamekupa kajina, wanaume wamekupa kajina. Dada wa watu ukiweka makeup hauelewi. Hey, umeweka na kucha za kubandika. Dada wa watu unatembea kama alivyokuwa anatuonyesha mchungaji Lucas, unawaangalia watu unashika kwenye kiuno chako. Nisikilize, nisikilize. Nenda kamwangalie bibi yako, alikuwa mrembo kama wewe.
Leo maisha yamebadilika, lazima wanadamu wanarudi kwa Mungu, hautaweza kukwepa. Mwangalie Rehema hakuwa hivyo, alikuwa binti mzuri wakati wa usichana wake, lakini taratibu anageuka, anarudi kwa Mungu. Nashangaa hata hapa kuna watu wanaanza kusumbuka na piko, akiona nywele nyeupe anasema baba yangu ameziacha. Maana ni dalili kwamba unarudi kwa nani? Unarudi kwa Mungu. Weka piko, hata ukiweka piko, chovya kichwa kwenye lami, lakini siku ikifika utarudi. Hauna ujanja. Nisikilize mama zangu, unamkataa Yesu kwa sababu unapaka mafuta, unaona mashavu yako sawa. Kajiangalia mwaka huu, kuna muda unakuja ukipaka wanja inateremka, haitakaa. Ni ishara unageuka kurudi kwa Mungu aliye hai. Hautabisha, hautakataa, hautagoma, hautashindana na Mungu. Saa ikifika lazima uondoke duniani. Uwe sharobaro utaondoka duniani, uwe mchawi utaondoka duniani, uwe kiongozi wa serikali utaondoka duniani. Maana Baba amesema ya kwamba muda utafika, chochote duniani utakiacha, hautabaki nacho. Leo Rehema ameacha chumba, ameacha nyumba, anaenda kaburini. Unafikiri wewe ni mjanja? Kuna wengine waturutumbi, watu hawalali mtaa huu, wameita mtaa gani? Maswa. Hawalali. Wengine wakilala kama mama kwa watu mchana huu sasa hivi ni kakeguru kweli, kamezeka, lakini akalali. Ikifika usiku kanavua nguo, mtu mzima kabisa, na wewe umesoma tena, una watoto wanasoma, wana elimu, alafu unavua nguo unaenda kukimbia, alafu huyu naye anadharau waliookoka. Halo, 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 hebu mwangalie mwenzako, muulize unaturutumba? Mbona anabadilika? Muulize mbona unabadilika? Hata uchawi una mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Hata uganga wa kienyeji una mwisho, uzuri una mwisho, fedha zina mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na ninyi watu wa Mwanza mlio hai, mnaofanya biashara, mliofanikiwa, msiomtaka Yesu. Ninawaletea tangazo siku ya leo, rudini. Mungu anawaita, Mungu anawataka kabla ya siku ya maisha mwisho. Geuza maisha yako, rudi kwa Bwana. Ipo saa utanyamaza. Maombi ya kuombea wafu haitakusaidia. Biblia inaniambia baada ya kufa ni hukumu peke yake. Na mimi huwa najiuliza maswali. Halo, huwa najiuliza maswali. Unajua wanadamu wanaodharau kweli Mungu. Hivi kweli wewe uwe mshauri wa Mungu wewe? Ati unamwambia Mungu hivi, muweke mahala pema peponi. Wewe hata mshauri wa mwenyekiti wa kitongoji hujapewa, alafu uwe mshauri wa Mungu. Yaani huyo Mungu aliyekosa mshauri, alafu Biblia inasema hana mshauri, ndiye hakimu wa mwisho, asiyeongwa, asiyepewa rushwa peke yake. Biblia inasema kila mmoja atapewa kutokana na maamuzi na matendo ya maisha yake. Yeye hajataka msaada, hajatualika kumsaidia wamweke mtu fulani mahala pazuri. Jiweke leo. Haleluya. Jithamini wa kuthamini, ndivyo Mungu anavyosema. Wengine wajithamini hapa kwa Yesu, alafu siku akifa wanamdanganya ati Mungu atakuthamini. Hakuna mjinga namna hiyo. Yaani wewe ujiheshimu alafu wengine wakuheshimu. Hayupo. Tusimfikiri Mungu ni mjinga kiasi hicho. Anayo maamuzi. Tusiwadanganye Watanzania hawa. Biblia inasema kila mtu anachagua, kila mtu ana maamuzi. Chagua leo uzima ili upate kuishi. Biblia inasema ukichagua mauti utapoteza maisha yako. Watanzania wenzangu, nataka niwaambie maisha yako yana mwisho. Hata kama una amani, maisha yana mwisho. Hata kama umekula unashiba, unasaza, maisha yana mwisho. Na usifikiri mpaka utaugua. Kuna wengine wanakufa bila kujua. Ni bora kwenye msiba wa rehema, geuza maisha yako, rudi kwa Bwana, tengeneza mahusiano yako na Bwana. Bado mlango wa rehema uko wazi, bado Mungu ni mvumilivu. Hata wale watu Uasi wao Mungu aliwavumilia, na uvumilivu wake haukuonyesha kwamba hana maamuzi. Anayo maamuzi, anayo maamuzi. Nataka niwaalike kwa Mungu. Yeye anajua, yeye hafanyiwi kiburi, yeye hafanyiwi dhihaka. Hakuna wenye fedha waliobaki. Tanzania hii ilikuwa na kina Mwalimu Nyerere waliosema walikosea kuzaliwa Afrika, walikuwa na uwezo mzuri, lakini Mungu hana mshauri. Saa ilipofika walinyamaza. Akina Nelson Mandela, saa ilipofika walinyamaza. Mabingwa Afrika walinyamaza. Sembuse wewe, saa inakuja, Bwana amenituma nije kwako niseme na wewe ya kwamba rejea kwa Mungu. Bado Mungu anakutaka, bado Mungu anakupenda. Acha kiburi cha majivuno, acha kiburi cha fedha, acha kiburi cha maendeleo, acha kiburi cha chakula, acha kiburi cha uzuri, acha mbwembwe zako kwenye dunia hii. Hata wazuri wanakufa, hata wenye fedha wanakufa, hata wasomi wanakufa. Saa itafika utanyamaza kimya, hautaweza, hautapinga, hautazuilika. Wewe roga, roga tu. Wengine wamefunga na irizi, wengine wamefunga na vikomo. Mbona ulipozaliwa tumboni mwa mama yako haukuwa na hivyo vikomo, hayo mavyuma hayo? Mbona tumboni haukuwa nayo? Umezaliwa juzi, sasa kuchacha. Unachimba chimba na tudawa unaweka. Wenzako walishakufa, akina Mwana Marundi wako wapi? Akina Mwana Marundi wako wapi? Vigaga ambao watu wa Mwanza mnawajua, walikuwa wanaogopa mbele ya mwajiri wangu Mungu aliye hai. Wakina Mwana Marundi walinyamaza kimya mpaka leo, sauti zao hazipo. Yesu yupo, Mungu anaokoa, Mungu anabadilisha hatima. Tengeneza mahusiano yako kwa Bwana. Ninawaita leo, rudini kwa Bwana, yatengeneze maisha yako kijana. Acha kiburi cha kulegeza suruali, acha kiburi cha kutumia ugoro. Na nikashangaa eti dunia hii siku hizi vijana ndio wanakula ugoro. Hivi baba zangu wazee, Bwana asifiwe. Sasa kama una kijana anakula ugoro, si hasara eh? Una litoto linavua nguo mbele za watu, halafu linaacha chupi nje, halafu nikitembea kidogo nafanya hivi. Ndio mrithi wa vitu ulivyo navyo. Lakini nataka niwaambie hata hayo yana mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Mchana wa leo nataka tumuombe Bwana na kukaribisha. Sauti naisikia inasema rejea kwa Mungu. Wako watu walikuwa wameokoka wameacha wokovu. Rejea kwa Bwana, atakusaidia, atasaidia ndoa yako. Mama, unamwacha Mungu ambaye angekusaidia. Saa inafika waganga watakusaidia, lakini Mungu anaweza kukusaidia. Naomba usimame kwa miguu yako, tunataka tumwombe Bwana. Unayo maamuzi, lakini umwamue Mungu, usimwamue. Ipo siku utanyamaza. Yuko mtu anaitwa Nebukadneza, hajaimba tu mchungaji pale, nilitamani aimbe. Ni mtu aliyempinga Mungu kweli, akakataa jina la Mungu lisiitwe kule Babeli, akatangaza watu kusujudia miungu, akakataa, sitaji kusikia Mungu. Oh, Biblia inasema siku moja Mungu akanyanyuka kwenye kiti chake, akamsema huyo kiburi chake kinaisha. Mungu akasema ninamnyanyua kwenye kiti cha kifalme, msimuondolee kiti chake, lakini apelekwe porini akale nyasi kama mnyama miaka 7 ili kiburi chake kishuke. Alipokula nyasi akarejea, akasema Mungu yupo. Akasema yu wapi Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego, Mungu ambaye jina lake linatisha. Bahari ya Shamu ilipomsikia ikapisha, wakapita pakavu. Oh, kwenye moto wakina Meshach walipoliitia jina lake, alipoingia kwenye tanuru moto ukanyamaza. Akiingia hapa mapepo yanatoka, akiingia hapa uchawi unaondoka, akiingia hapa upagani unaondoka. Yesu yuko hapa, anayesamehe na anayekupenda, anayejua mwisho wako tangu siku unazaliwa. Hata baba yako hajui mwisho wa maisha yako, lakini Mungu anajua. Anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, sababu ya miaka yako ninayo wewe. Ringa uringavyo, siku ikifika utarudi hapa. Juzi juzi nilikuwa kwenye basi na kuja Mwanza, kawa tumesimama kwenye basi karibu na dada moja mzuri mrembo. Ukimugusa, usiniguse, usiniguse. Kamwangalia, Kaona ona udongo huu unavyosumbuka, ni udongo. Muda utafika wataweka. Walikufa weupe kuliko yeye. Tena inawezekana mweupe na hana hela. Walikufa na weupe wenye hela. Pengine walikuwa na majumba mazuri, wakafa. Sembuse wewe. Mheshimu Mungu aliyekupa neema ya kufika msimu wa mwaka huu. Wengine wamekufa hata una hela, wenye hela wamekufa. Wengine wamekufa na kansa. Juzi mama mmoja pale Bunda mwenye hela amekufa na kansa ya titi hapo Bugando, ameacha hela na maduka yake. Wewe ni nani mbele za Mungu aliye hai? Mnisikilize wazee, mna muda kiburi hakitakusaidia. Utainama huwa unapenda utaki, utainama huwa unapenda uchawi, roga tu watoto wa watu, lakini mbele za Mungu ipo hukumu. Lakini neema ya Kristo iko hapa. Inamisha uso wako tuombe. Unasikia nini ndani ya maisha yako? Umerithishwa nini? Mbona unataabika kwenye dunia hii? Wamama mnataabika. Leo mnaamua kutembea uchi, wamama wazima. Angalia anatembea chupi inaonekana. Heshima imepotea. Utapata nini hata ukitembea uchi? Dunia haitabadilika. Oh, Mungu hakutegemei wewe. Mungu hategemei binadamu ili awe Mungu. Hategemei pesa zako ili awe Mungu. Yeye anabaki kuwa Mungu. Hata tusinge kuwepo, yeye ni Mungu. Hata tusingeokoka, yeye anabaki kuwa Mungu. Hata ungekataa, ungetukana, yeye anabaki kuwa Mungu. Ni bora kujisalimisha, lakini siku ya hukumu yaja, utaenda mbele za Bwana. Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi ukiri kwamba yeye ni Kristo. Mungu aliye hai. Ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Hawa wote ni mali yako, wale waliookoka na ambao hawajaokoka, wale wanaokupenda na wasiokupenda, wale wanaokuheshimu na wanaokudhihaki, wale wanaojua ubora wako na wasiojua ubora wako, wale wanaonung'unika wakisikia habari zako, wote ni mali yako. Mchana wa leo nimewatangazia ya kwamba wewe upo. Wewe ndio unayetawala bahari, wewe ndio unayetawala milima, wewe ndio uliyewapa pumzi ya kuishi. Wengi wao wamelala, lakini wao wanaishi. Hata sasa Rehema amelala, lakini sisi tunaishi. Nimewakumbusha kwamba bado kunako mlango wa neema, nami ninatangaza msamaha wako juu yao, ya kwamba bado unasamehe, ya kwamba bado unawapenda. Mchana wa leo neno hili likaguse nafsi ya kila mmoja. E Mungu wa rehema, inawezekana walikuwa hawajasikia, ninafungua mlango mchana huu kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako ikaguse maisha yao, nguvu za uovu zinazomiliki, roho za uasi, katika jina la Yesu aliye hai, wewe uwezaye kukamata mateka, ninatangaza wokovu wako kwenye msiba huu majira haya. Yule mama asipoteze maisha yake, bado unaokoa, bado unampenda. Shuka nao ukamsaidia kila mmoja kwa tukio la leo. Bwana, waache mamia na mamia wakirejea kwako, maana saa itafika hawataweza kupinga mauti. Mkono wako kumguse kila mmoja. Ukiwa umenyamaza hivyo, nahitaji niombe na mtu ambaye anasema niko tayari kurudi kwa Mungu, sina ubishi kwenye safari hii. Siku ikifika utarudi tu. Unaweza kuinua mkono pale ulipo, niombe pamoja na wewe. Mungu anasamehe, Mungu anakujua. Asante sana kwa hiyo mikono, inua tu. Hata kama mko kule nyuma, inua tu. Mungu anajua, yeye anajua moyo wako wa ndani, ana uwezo wa kusamehe. Rudia maneno haya: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mtoto wako, sikujiumba mwenyewe, lakini nilijikuta niko duniani. Naomba unisamehe, nimeishi maisha mabaya, nimeishi mbali na wewe. Naomba uniguse, naomba unisamehe, naomba unitakase dhambi zangu, uovu wangu. Tangu dakika hii narejea kwako, niko tayari kuanza upya. Neema yako inifunike, sitarudi nyuma tena, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mikono hiyo. Angalia, wamekiri, wameinua mbele zako. Ninatangaza msamaha wako juu yao. Bwana, ukawakumbuke wale watakaochukua hatua, neema yako ikatembee pamoja nao, waguse na kuwainua, wabariki Mfalme, waanze mwanzo mpya. Laana na mikosi na balaa zilizofunika maisha yao, Bwana Yesu, wakaone kufunguliwa na wafurahie neema na uzima Katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
PROMOVER TV, a home of testimonies.